Kuna kitu alimalizia hapa akasema hivi, KESEDEE alisema kwamba Mungu atawaondolea tegemeo wana wa Israeli. Hilo si kweli. Hakuna popote kwenye Biblia kwamba Mungu atawaondolea tegemeo. Hakuna. Vipi awaondolee tegemeo? Hakuna uokovu mwingine chini ya kupitia Isaka mpaka kufika kwa Yesu. Hakuna tegemeo lao ambalo limeenda nje. Amekataa. Kanipingia bure tu. Nataka tusome 33:1 kitabu cha Isaya.
33:1 Isaya.
3:1 Isaya, kwa sababu alisema hakuna ambako Mungu anasema wana wa Israeli tegemeo lao analiondoa. Hakuna. Sasa mimi natoa andiko hilo.
Kwa maana tazama, Bwana Bwana wa majeshi awaondolee Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo, tegemeo lote la chakula na tegemeo lote la maji.
Unaona bana, nataka twende taratibu. Simulizi na kuomba kila kamoja, nataka tukaguse.
Sawa.
Anza andiko.
Kwa maana tazama, Bwana Bwana wa majeshi awaondolee Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo.
Simamia hapo. Egemeo lao walilokuwa wanaegemea Mungu analiondoa. Nikisema egemeo kila mtu analielewa, kwa sababu ni Kiswahili ambacho kinafahamika na kila mtu. Ambako Waisraeli walikuwa wanaegemea, egemeo lao Mungu analiondoa. Hakuna cha wao kuegemea sehemu tena. La pili,
tegemeo lao lote la chakula na tegemeo lao lote la maji.
Walipokuwa wanapata tegemeo la chakula imeondolewa, tegemeo la maji inaondolewa. Wanapotia chakula yana maana yake, wanapotia maji yana maana yake, lakini sio muda kwa leo kuzungumzia. Lakini tunaona hapa na tegemeo ya maji imeondolewa na tegemeo ya chakula imeondolewa. Bado twende kazi.
Mtu hodari na mtu wa vita, mwamuzi na nabii, mpiga ramli na mzee.
Unaona yote hayo, mtu hodari anaondolewa, mpiga ramli anaondolewa, kuhani anaondolewa, mzee wa hekima anaondolewa, nabii anaondolewa Israeli. Si wanaandika nabii pale?
Ndio.
Hebu rudia tena 3:3.
Mtu hodari na mtu wa vita, mwamuzi na nabii, mpiga ramli na mzee, jemedari aliye juu ya watu 50, na mtu mstahifu, na mshauri, na fundi aliyestadi, na mganga ajuaye uganga sana, nami nitawapa watoto kuwamiliki na watoto wachanga kuwatawala.
anaondolewa, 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 na nabii, anaondolewa, na mzee, Bas Israeli nzima wanaondolewa kila walichokuwa wanategemea. Mzee wa hekima inaondolewa, wale wapiga ramli waliokuwa wanajua kutabiri wameondolewa, manabii wanaondolewa. Yani hakuna tena unabii kwa wana wa Israeli. Mungu aliposema hapo ilikuwa ni utabiri, ilikuwa haijakamilika. Mungu alikuwa anaandaa kwamba watakuwa wamebadilishiwa ufalme. Ni maandalizi au Mungu alikuwa amewaandaa. Kama alisema hakuna popote ambako kumeandikwa kwamba Israeli wataondolewa unabii, wataondolewa ufalme, wataondolewa makuhani, wataondolewa wazee wa hekima, wataondolewa chakula chako baraka yao, wataondolewa maji yao ya baraka. Kila kitu kilichokuwa kinaegemewa kiote Israeli kitaondolewa. Maana ya maneno hayo ndio yale maneno ya Yesu, nyumba yenu inaachiwa hali ya ukiwa. Alijumlisha Israeli yote na tegemeo lao lote. Kwa sasa huwezi ukamtafuta Mungu kupitia Israeli. Yeye asikakamia, asilazimishe kupinga ili tu asimike imani yake. Ukweli ndio huo. Kwa hiyo kama alikuwa anapinga, andiko ndio hilo lipo. Kingine katika kwenda haraka haraka, tusomee katika Mathayo 21:30 na 21:43.
Mstari wa 43 anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Hapo Mungu Yesu anathibitisha sasa. Ndio maana ya tegemeo lao lote linaondolewa, bi maana ni ufalme wao wote unaondolewa. Ndio Yesu anasema hivi, ufalme wenu wote unaondolewa Israeli, unapewa taifa lingine. Unaposikia neno lingine, maana ni tofauti na Israeli. Hapo ni maneno yako wazi, sio mpaka kuvutana vutana. Mtavutana mpaka lini? Kuna mambo mengine ni ndio ni ndio. Ufalme wa Mungu unatolewa Israeli, unapewa taifa lingine. Yeye sasa aje atuambie hiyo taifa lingine lililopewa sasa ufalme tena linanyang'anywa, linarudishiwa Waisraeli. Hicho hakitatokea tena, ndio mwisho hapo. Wana wa Israeli wanabakia kama wao, wao wanategemea sasa ufalme kwa wengine, nao wanaanza kutii na kufuata. Unaona bana, ufalme unaondolewa. Kingine akamalizia hapa katika mambo aliyotaka kumalizia malizia hapa, akasema kwamba KESEDEE Alishindwa kutoa na anasema uongo eti kwamba Ibrahimu ni nabii na Ismaili ni nabii. Andiko hilo kwenye Biblia hakuna popote Ibrahimu ni nabii wala Ismaili ni nabii Wala hata Isaka.
wala hata Isaka.
Wanalazimisha Ibrahimu aitwe nabii na andiko hakuna. Wanalazimisha Ismaili aitwe nabii na andiko hakuna. Wanalazimisha Isaka aitwe nabii na andiko hakuna. Salisema hivyo.
Ndio.
Lakini ni kukosa kufahamu. Kama anasema hivyo ni kwa sababu Medadi Biblia haijui, ndugu yangu. Mimi naongea kwa sababu Biblia naitambua, naifahamu kiasi changu ambacho ninacho. Biblia naitambua, naisoma sana. Tena mimi siisomi kiimani imani, mimi naisoma kielimu. Na ndio maana ndugu yangu iko anajikuta anaangukia pua pasina kuuliza. Kama anakataa anasema mimi niko Mungu, nitaitwa Mungu, sangeniuliza basi. 27 kitabu cha Mwanzo.
27.
Sikiliza, mimi nimsaidie, asiwe anakurupuka kukataa kwanza kitu juu ya kule kupandikiza ubaya na chuki dhidi ya Uislamu. Itampelekea kupinga pinga kila kitu na ukweli atakuwa anapinga.
Sawa. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii.
Ibrahimu huyo.
Ndiyo.
Mungu anamwambia Abimeleki kwa sababu alikuwa amemkamata Sara. Ndio anamwambia Abimeleki, wewe Abimeleki, nitakuadhibu, nitakuumiza kwa kukamata mke wa huyo Ibrahimu.
Ibrahimu ni nabii.
Mrudishie haraka mke wake, kwa maana huyo Ibrahimu ni nabii. Sasa anaposema mimi nimesema uongo kumuita Ibrahimu ni nabii, mimi ni mwongo. Sasa yeye naye mwongo atakuwa ni nani? Sasa kama tunampata Ibrahimu ni nabii, tutafute sasa kama Isaka ni nabii, Ismaili ni nabii. Tusomee kitabu cha Mwanzo 25:17. Usome katika Biblia, utusomee katika tafsiri
Biblia ya neno.
Usome katika tafsiri Mwanzo 25.
Okay, hii ni Biblia ya mafunzo ya uzima tele. Mwanzo 20
25:17.
Sawa. Mwanzo 25:17. Sawa, mstari wa 17 anasema, na hii ndiyo miaka ya maisha ya Ishmaeli, katika miaka 137 akakata roho akafa, akakusanyika kwa watu wake. Ufafanuzi. Ishmaeli akakusanyika kwa watu wake. Maneno haya yanaonyesha kwamba Ishmaeli alimwamini Mungu na akapokea urithi wa roho wa baba yake na wote wanaokufa katika imani.
Unaona bana?
Ndiyo.
Ismaili kamrithi Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni nabii. Kama anamrithi Ibrahimu, na yeye ataitwa nani? Atakuwa nabii, kwa sababu Ibrahimu ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Ismaili kamrithi baba yake, tena hakumrithi kimwili, amemrithi kiroho. Na kumrithi kiroho ni unabii wa Ibrahimu. Kama Ibrahimu ni nabii na Ismaili kamrithi, tayari huyu atakuwa ni nabii. Unaona bana? Kwa hiyo kamrithi Ibrahimu. Kwa hiyo tunapomuita Ismaili ni nabii ni kwa sababu kamrithi nabii baba yake. Kwa hiyo unapomuita ni nabii ni safi, kwa sababu karithi unabii wa baba yake. Alafu kitu kingine katika kumalizia malizia aliongea hapa akasema hivi, eti Muhammadi si uzao wa Ismaili. Naomba KESEDEE atoe ushahidi huo. Ndio hapo alimalizia.
Okay.
Na ndio itakuwa sehemu ya kwanza imekwisha.
Sawa.
Alisema kwamba KESEDEE ni mwongo. Wanapenda hawa Waislamu kumzungumzia Muhammad kuwa ni uzao wa Ismaili. Hakuna vitu kama hivyo. Ni uzao wa Ibrahimu. Vitu kama hivyo hakuna jamani. Mpaka leo wangali wanapinga tu hivi kweli. Simulizi. Kuna vitu vingine vinaleta masikitiko na uchungu. Watu wapige hatua, waongelee vitu vingine vya kuleta faida kwa watu. Isibakilie kile kile mlichongelea jana, ndio mnaongelea leo, ndio mtaongelea kesho. Habari hiyo ya Muhammad kuwa kizazi cha Ismaili, mbona ishapita na watu waishaelewa kwamba Muhammad ni kizazi cha Ismaili. Ishapita, lakini bado tu angali anasema hayo. Si unaona kama iko anapinga tu kusudi tu juu ya chuki dhidi ya Mtume Muhammad. Basi.
Lakini kabla hatujaenda sana kuhusiana na hilo, naonaga Wakristo wengi wakisema, wanasema inawezekana Waislamu hawataki kumsikiliza mwenyewe Mtume Muhammad yeye alisemaje. Yeye alisema mkitaka mtafute mrudi vizazi kadhaa nyuma, na watu huwa wanasema wakirudi hivyo vizazi kadhaa nyuma hawamkuti kwa Ismaili. Yaani Mtume Muhammad mwenyewe kwa maneno yake alielezesha kwamba mkitaka kunitafuta mimi natoka wapi, mrudi vizazi kadhaa. Sina uhakika vizazi vingapi, sijui ni 20 au ni 40, lakini alisema rudini nyuma hivyo vizazi.
Watu wakarudi nyuma. Baada ya kurudi nyuma vile vizazi hawajamkuta kwa Ismaili.
Sasa tutamuuliza Bwana Mtume mwenyewe.
Sawa.
Nitaanza kutoa kwanza vitabu vya Kiislamu kisha nitoe vitabu vya Kikristo.
Sawa.
Mtume Muhammad ni kizazi kabisa kutoka kwa Ismaili.
Sawa.
Nataka kutoa kama wanasema hivyo, eti twende kwa Mtume Muhammad mwenyewe athibitishe kwamba ili tupate kujua kama yeye ni kizazi cha Ismaili, turudi katika vizazi vya kale. Sasa tumsikilize Bwana Mtume yeye mwenyewe.
Sawa.
Tusomee hapa Ar-Rahiq Al-Maktum ukurasa wa 12.
Sawa, anasema Makureshi waligawanyika katika makabila mbalimbali yaliyo mashuhuri. Hakika Mwenyezi Mungu alimteua Ismaili kutokana na watoto wa Ibrahim na Okay.
Anzia hapa.
Kuhusu jambo hili mtume amesema
Mtume yeye mwenyewe anasema, anasemaje?
Hakika Mwenyezi Mungu alimteua Ismaili kutokana na watoto wa Ibrahim, na kutokana na watoto wa Ismaili alimteua Kinana, na kutokana na watoto wa Kinana akawateua Makureishi, na kutokana na Makureishi alimteua Banu Hashim, na kutokana na Banu Hashim ameniteua mimi.
Basi mtume mwenyewe anasema, anaanza tangu kwa Ibrahim kwenda kwa Ismaili mpaka kizazi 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 mpaka kufika yeye kateuliwa kwenye kizazi cha Ismaili.
Okay.
Na Ismaili kateuliwa kwenye kizazi cha Ibrahim.
Okay.
Ndio mtume mwenyewe huyu. Kwa hiyo tunaposema Mtume Muhammad ni katika kizazi cha Ismaili, ushahidi huo. Yaani hatubabaishi, tunaongelea kitu ambacho kipo. Hatusemei kuhusikana na ushabiki, tunasemea kuhusikana na elimu. Sio hilo tu. Soma katika Ar-Rahiq Al-Maktum ukurasa wa 66 na 67.
Muhammad ibn Abdullahi bin Abdul Muttalib aliyekuwa akiitwa Shaiba bin Hashim akijulikana kwa jina la Amri bin Abdi Manafi maarufu kwa jina la Al-Mughira bin Kusai, vile vile aliitwa Zaidi bin Klabu bin Mula bin Kabu bin Lwai bin Gharibu bin Faire, na yeye ndiye aliyepewa jina la Quraish na kwake linanasibishwa kabila lote, bin Maliki bin Anadhiri Kaisi bin Kinana bin Kuzaima bin Mdrika Amiri bin Ilyasa bin Mdhari bin Niza bin Madi bin Adinani.
Twende.
Misha bin Adinani. Kundi la pili zaidi ya Adinani, na Adinani yeye ni bin Adi bin Humais bin Salamani bin Aus bin Buz bin Kamwal bin Ubai bin Amwami bin Nashid bin Haza bin Berdas bin Yudraf bin Tabik bin Jahim bin Nahish bin Mark bin Aidi bin Abakari bin Ubaidi bin Adda bin Hamdani bin Sanbil bin Yathrab bin Yahzin bin Yaran bin Yalhani bin Alawi bin Aidi bin Dishan bin Aisar bin Afnadi bin Ahim bin Mkwasri bin Nahith bin Zari bin Sami bin Mazi bin Auda bin Aram bin Kalda bin Ismaili bin Ibrahim, amani iwe juu yao.
Unaona bana. Kwanza kwa Mtume Muhammad inapanda inapanda. Ulisikia hapo ulisema kwamba Mtume Muhammad tukianzia alisema kwamba ili mtake kujua mimi kama ni katika kizazi cha Ismail, anzie kizazi cha mwanzo.
Okay.
Ndio tumeanzia mwanzo.
Alisema vizazi 21, alafu wamesema walivyohesabu wataalamu hivyo vizazi 21 wanafika kwa Adnani ndio mwisho. Kwa hiyo huku kwingine inaonekana walikuja kuendeleza wengine waliokuja kuandika hizi hadithi.
Na ndio kimeendelea hiyo.
Okay.
Maanake elimu imepitana. Kwa hiyo wataalamu walizidi, walipata vizazi vyote mpaka kufika kwa Bwana Mtume Muhammad. Kutoka kwa Muhammad mpaka kufika kwa Ismaili, kutoka kwa Ismaili mpaka kwa Ibrahim, Ibrahimu kwenda kwenda mpaka kufika kwa Nuhu, kutoka kwa Nuhu mpaka kufika kwa Nabii Adam.
Okay.
Kwa hiyo Mtume Muhammad ni kizazi cha Ismail. Sasa soma hiki kitabu hiki. Hii inaitwa Lu'lu wal Marjan, hadithi ya 1531.
Okay.
Hadithi 1531.
5000
1531.
31.
Njoo hapa.
Sawa, anasema akampa mtumishi Hajari Sara akamwendea Ibrahim akamkuta yuko wima na swali. Akaashiria kwa mkono wake vipi, akasema mbinu za kafiri Ara amezirejesha shingoni kwake, na akampa mtumishi Hajara Abu Huraira amesema huyo ndiye mama yenu enyi Bani Maisunai wa Arabu.
Unasikia bana?
Okay.
Kwa hiyo Sara ni mama wa Waarabu.
Okay.
Sara ni mama wa Waarabu. Sawa. Na Sara ndiyo mama aliyemzaa Ismaili. Kwa hiyo yule mama alizaa Waarabu.
Hajar.
Samani, Hajra ni mama wa Waarabu, na huyu mama wa Waarabu ndiye kamzaa Ismaili. Na Ismaili ni